Tu ni dream big. Hata kipindi hicho nilikuwa sijui wakifungulia dunia ilikuwa inamaanisha nini. I was like maybe it's opportunity, lakini nilikuwa sielewi, yeah.
Ukakutana nayo.
Lakini nilivyokuja kujua, nilivyokuja kukua ndo nikajua okay, kumbe hii maana ina maana na of course ina work vizuri kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ni kipindi gani unakipenda sana Clouds?
Napenda vipindi vingi, habari zile.
Ah, we mtu wa habari.
Napenda habari kwa sababu I like to know kwamba ni nini kinaendelea, kitu gani. Unaweza ukakuta hata kesho tunaambiwa tuhame nchi afu hujui, unaelewa? So yeah, I like habari sometimes. Yeah, of course.
Okay. Kipindi gani kingine?
Kile cha asubuhi, yes, nakipenda pia kusikiliza.
Power Breakfast.
Yes. Na kile cha kina Kennedy. What is it called?
Inaitwa XXL.
Yes.
Extra right, baby.
I like that one, yeah.
Okay. Leo nimekuona mwenyewe nimeshtuka, nimezoea kukuona na Tessy Chocolate. Imekuwaje?
Wow. She's busy na kazi.
Okay.
Yeah.
Naonaga kama mnakuwaga baby dolls wote mnazunguka pamoja na urafiki wenu ulianzia wapi, Rosey?
I don't know. It just it may happen we vibe. Tunaendana vitu vingi, the chemistry. Yeah, hivyo tu imetokea tuka tuna vibe.
Oh, yeah. Mnakutana mara ngapi kwa siku au ndo mnalala pamoja, mnaamka pamoja na nini?
Kuna kipindi inaweza ikatokea tukashinda hata wiki pamoja.
Eh.
It's depend tu na ratiba za kazi zimeendaje. Of course tunaenda gym pamoja, kazini hivyo, sometimes kwenda kula. Yani she's a part of me.
Ni gym mlikutana au ni sehemu nyingine? Maana naona kweli gym ndo mna vibe pamoja.
Afu huwezi amini hatujakutana hata vibe. Sisi tulijuana muda mrefu sana.
Oh.
Sema hatujawahi kujua kwamba we vibe together ama chemistry zetu zinaendana hivyo, but
Nitajie chakula chako unachokula.
nakula kila kitu. Jamani, nakula kila kitu and I like eating. Nakula kila kitu.
Nakumbuka last time ulifakamia pizza.
Wa wa wa.
You like pizza, eh?
I like pizza mazee, napenda sana. Mimi napenda kula. I like chips, mayai, kuku, rojo. Yaani mimi napenda kula.
So hii body kinanda inatokana na nani?
I eat and I maintain it. Tunapoambia watu watumie zile weight control, it works. Sema ni vile wabongo wanapenda kudanganywa, unaelewa eh? Lakini mtu akifuatilia na anayetumia anajua kabisa yes, nitakula kila kitu, sina diet, and of course ikifika tonight I will drink my control. We go. Yeah.
Okay, that's nice.
That's nice too.
Hiyo unatu impress hata si.
Yes. Sema ni vile tu wengi waga waamini, lakini it really works and ni nzuri sana kwa mtu anayependa kula, alafu najijua ni mvivu wa mazoezi.
Oh yeah.
It's better for you. Very good.
Rosey, nakumbuka mara ya kwanza Baba Levo alikuwa balozi wako. Ni nini kilitokea hapo katikati hadi hamkuendelea kufanya kazi tena?
Tulimaliza mkataba, tukatoka tuongeze mkataba mwingine. Sasa Baba Levo akanenepa, alicheat. Ndugu yangu ulinicheat, kubali. Alinenepa akaanza kupata tumbo. Sasa you understand?
Ikaonekana kama mikanda haifanyi kazi.
Yaani alipungua afu ghafla ndi kaumuka tena ndugu yangu. Unaona maswali unaonipatia humu. Kwa hiyo we had to cancel mpaka atakapo tena kuwa sawa na kuwa tayari kuanza tena on process. Unaelewa kila kitu ni process na kila kitu ni maamuzi. Unapoamua ndipo unapoanzia. So yeah. But tutaendelea kufanya kazi. This is a good guy.
So kunenepa kwake ndo kumeleta shida.
Anakula sana.
Ushakutana naye ukaona anapopakia ukaona kabisa hii sio.
Anakula yule, anapenda nyama.
Ah, kwa hiyo ilikuwa inakuharibia biashara.
Haikuniharibia, lakini si unaelewa. Sometimes mtu anatakiwa aishi vile anavyo. Kuna sometimes mtu unajisikia kunenepa, sometimes raha zinakuja zenyewe, sometimes mwili unanenepa wenyewe without even kula or something. Unarizika tu then yeah.
So uliogopa labda watu wanaweza wakaona Baba Levo kanenepa afu unasema tunavaa mikanda inatupunguza tumbo, I make sense.
No, actually, kwa sababu the time alikuwa anatumia brand yangu, nilikuwa naona matokeo and that's why he was here. Lakini ikaja ikafika time, mi waga na tabia moja, nikifanya kazi na mtu, nitafanya kazi na mtu and then nitastop kuangalia the background and everything and then tutakuja ku renew them. Yani waga siendagi straight continually, no, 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 no. Hivyo ndo ninavyofanyaga.
Hivi wanawake wengi ambao unafanya nao kazi wanasemekana kwamba wakiwa wametoka kujifungua, unaona wakina Elizabeth Michael na nani. Ni kweli tu wanawake kwa hawa masuperstar unaofanya nao kazi ni waliotoka kujifungua?
Yeah. No, nafanya kazi na mtu yoyote yule, awe star, asiwe star. Brand yangu inavalika ama inatumika na mtu yoyote, awe star, sio star, ametoka kujifungua, hajatoka kujifungua. Yani mi brand yangu ina works kwa Mtu yeyote mrembo anayejipenda and anataka ku take care of the body, lazima utumie Rosé Waist Trainer.
Okay.
Yaani ukikosa kwenye mkanda lazima utapata the patches, ukikosa kwenye patches lazima utapata kwenye tea. Ukikosa, yani ni lazima tu utaishi pale.
Okay.
If kama ni mrembo na unajipenda, you must come.
Okay. Sasa hivi ni nani ambaye unamwangalia, unatamani ajaribu bidhaa zako, ajaribu kutumia bidhaa zako maana unajua zita work out?
Sengo Matilda. I love that girl. Yaani nampenda, nampenda sana. Natamani siku moja nimwambie, "Baby, naomba nikufanyie kazi huu mwili wako." Yes. Mwingine wapo wengi, lakini unajua unatakiwa uangalie pia na impact, eh? Yeah. So lazima uchoose yule ambaye unajua kabisa this will work. Ambaye iko kwenye charts and everything. Yaani kuna vitu vingi ambavyo mtu unatakiwa kuangalia, lakini she's among of that. Mwingine ambaye naona ana struggle, Lina.
Nani?
Lina.
Lina.
Yes, Lina. Yeah.
Hao tu. Rosé, pia nimeona kuna baadhi ya comments kwenye posti zako Instagram na I know ili swali unajua nitakuuliza.
Okay.
Watu wanasema huyu dada hapendi nguo kabisa, yani mwili wake anauacha wazi mara nyingi. Hizi na huwa ufungi comments. Hizi comments ukiziona, kwanza unajibu la kuwapa kuhusiana na wewe kuposti vile, lakini pia ukiziona huwa una react vipi?
First of all, mimi huwa napenda kuchekecha sana. Hata kidogo. Mimi katika biashara, sometimes you need to risk, you understand? Me, I like risking because if you can't risk, you can't grow. Afu no risk, no story, you understand? Kwa hiyo watu wengi pia wamekuwa wakinifuatilia kupitia vile comment naona, of course, hata mtu akija kuniambia, "Rose, hupendi nguo," mimi I gotta put, niko na mwili ambao mtu yote akiuangalia, yani hata ni hapa hivi tu wenyewe mnaniona like, you understand? Nimevaa nguo lakini hata nikitoa I still get it. Na mara nyingi nauaga tu napenda kuonyesha kwamba ya nauza mafuta,
I got it.
Namuonyesha na mke wangu jamani, inatosha.
my whatever, it's sexy, my skin is sexy, and everything is giving.
Okay.
Yeah.
Okay.
So kwa mtu ambaye anajua ana body mbaya lazima akasirike. Kwa sababu akiangalia vile anaona anaturingishia afu anavuka mipaka. Sio anavuka mipaka, bro. This body unatakiwa ifanyie kazi to look this sexy. So yeah, lazima nijiachie.
So uachi sasa hivi wala lini? Wewe utaendelea kupost?
No. Of course hata ukipitia page yangu havipo tena na nilisha delete. Kila kitu kina muda. Kama nilivyosema mimi ni mfanya biashara, kuna time you have to, you understand? So kilipita na nikafanya the sale ambayo nilifanyia na ikauza, na ndio maana nimedelete cause kazi yake imeisha. So we are looking forward for another project.
Oh yeah.
Yeah.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikuona kwenye video ya Otile Brown na Alikiba kama video vixen, In Love inaitwa. Sijakuona tena kwenye video kama video vixen. Ni umekuwa disappointed na kazi ya vixen au hawafiki dau?
Sweetie, uko wapi mwaka gani? You better go there. You better go. Video nimefanya na Harmonize and imetoka, I think
Yeah. Nimeiona, yeah.
imetoka it's 2 weeks.
2 weeks now.
Yeah, so yeah, I'll be there na nimefanya. So yeah.
You better go, yeah?
Yeah.
Kwa kuwasaidia.
You better go.
Mimi asipoposti picha za ajabu namsumbua. Baby, mbona hujaposti? Kaa uchi. Tuondoke ndani.
Okay, kwa kumalizia tu, kitu gani kikubwa ambacho unataka mashabiki zako?
Nawapenda sana and I love them for supporting me. Wamekuwa wakini support since day one. Yani since day one, since Rose is nothing, wamekuwa wakini support and they believe. Hata kama nilikuwa nikiposti zile picture, nilikuwa naona like sometimes wanaumia, unaelewa, we love you, support you with this baby girls and boys. Mimi nawapenda and sometimes unatakiwa tu mchukulie kwamba huyu yuko kwenye biashara. Sometimes unatakiwa tu hivyo kazi ziende, unaelewa, lakini msichukulie kila kitu serious. Wengine wanasema nimechizika, bro, mimi sijachizika. I know what I'm doing, na ndio maana una edit, una post, unajua kabisa this is bomb and it's gonna be bomb, unanielewa, lakini lazima ujue tu that's risk. Yeah.
Rosé, mara ya kwanza walikuwa wanasema wewe na Harmonize kama mna mahusiano, na sasa hivi umekuja umefanya video naye.
Hey,
Na yuko single sasa hivi anasema, are you guys dating or you just do your job?
wewe ulisikia wapi? Nani alisema hicho kitu?
Back in days unakumbuka tulifanya interview ukaribu wenu ule wa gym na nini ilileta, just make it clear.
Hey! Kungekuwa na mahusiano I think yangeonekana. Okay, it's single, yes. Of course, si mnamjua
Siku
Beyonce, maybe it can be Cardi B. I don't know. He's single, so I gotta choose.
Lazima achoose pale anapopata furaha, lazima aende napo ya.
Are you single?
I am.
You are single and Harmonize is single. Ah, come on, baby girl, tell us the truth.
I'm single.
You are not seeing anyone right now.
And I'm just there.
You're just there.
I'm just there.
I like that. Thank you so much.
Thank you, darling.